Kila sehemu. Hebu tupe tathmini ya hizi siku 24 mpaka sasa kuelekea tarehe 29 Oktoba. Tathmini yako ikoje huko mikoani?
Cha kwanza ni washukuru Watanzania wote kwa kutambua umuhimu wa amani wa taifa letu. Watanzania wamekuwa wanaangalia amani kwanza. Kipaumbele namba moja cha mgombea ni jinsi gani atalinda maslahi ya Watanzania, atadumisha amani kwenye taifa la Tanzania na vingine ndio vinafuata. Kwa hiyo nilichokiona katika hizi siku 24 ambazo nimezunguka baadhi ya mikoa, nimeona jinsi gani Watanzania wana mwitikio wa kusikiliza sera za maendeleo, sio sera za matusi, sio sera za kudhalilishana, ni sera ambazo aidha zitamuinua mkulima, aidha zitamuinua mfanyabiashara, aidha zitapata tiba ya afya ya mama na mtoto, aidha sera za kuona tulipo na tunapokwenda ni wapi, tulipo hapa na tunapokwenda ni wapi, sera za kumaliza miradi ambayo miradi ile ilikuwepo, ilikuwa imekwama, na tumeona ndani ya miaka 4 Daktari Samia Suluhu Hassan amemaliza miradi yote, na inayokuja ni miradi ambayo ipo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yao ndio wanayokwenda nayo kuambia Watanzania ndani ya ilani yetu tunakwenda kufanya 1, 2, 3, nikishirikiana na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi pamoja na mgombea wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kwa hiyo ni jinsi gani Watanzania wanavyotaka kusikiliza maendeleo, hawataki kusikiliza bla bla. Kwa hiyo kwa mara moja ama nyingine nimekuwa nikiangalia ni jinsi gani mwitikio wa watu wanaosogea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna wagombea na wazururaji, hilo lazima na wewe ulijue. Viko vyama ndani ya wagombea wetu ni wazururaji, wanataka kufanya utalii wa ndani, na mimi nimeona kwa sababu hawana sera. Unajua moja ya sifa ya mgombea ni sera ambayo itakuna Watanzania, itakuna wapiga kura na itasababisha kila mmoja ajue kweli huyu tunaye mgombea. Kwa hiyo kuna wazururaji unawasikia, na wewe ni shahidi kama waandishi wa habari, nyie ni shahidi kwamba inafika wakati mnapata hata ugumu kutoa habari za mgombea ambaye ndani ya uwanja tu anapata watu 19, 15. Umeshanielewa? Unajua sifa moja ya mwanahabari ni kutoa habari yenye mvuto. Umeshanielewa? Habari yenye mashiko. Kwa kaamini kwamba ndo ana akili, kumbe ni makomedian. Maana leo haiwezekani ukashindwa kutaja sera zenye maslahi ya wananchi, ukawaambia wananchi jamani, kuna hili ambayo tunatakiwa tukilifanya hili litatujengea ajira kwa vijana, lakini wewe unakuwa comedian, ndo mara ya kwanza unaanza kusema kwamba unajua siku moja tulitaka kupigana Ikulu. Kwa hiyo tumetoka kwenye maarifa tunaingia kwenye vichekesho. Kwa hiyo Watanzania wamepuuza. Watanzania wanataka kujua milo mitatu inapatikana. Watanzania wanataka kujua afya ya mama na mtoto inapatikana. Watanzania wanataka kujua ajira kwa vijana. Watanzania wanataka kujua wakiwa wanatembea kwenye taifa lao wako huru, na ni taifa limoja tu la Tanzania. Lakini ukianza kusema unajua siku moja tulitaka kupigana Ikulu, wewe ni comedian, unatuhadisia hadithi hadithi, njoo utamkolea, hapo zamani za kale palitokea. Sasa huo ni upuuzi. Sasa na kingine kikubwa sasa, ukiona mtu anapofilisika sera kichwani, binadamu aliyefilisika sera kichwani anaangalia kushoto kulia, ili mradi aonekane ameshika nini, ameshika paya, ili na yeye aende. Unakuja unaanza kuzungumzia, unajua kuna watu tutawahukumu. Wewe utahukumu, unatoa hukumu, hujawahi kupitia ujaji, yani ni uongo uongo tu, falsafa ya uongo uongo tu. Ndio maana naambia usimwamini mtu wewe. Sio lazima uamini kitambi ukaamini ndo ana ajira, ni unene tu, inawezekana wa familia. Umeshanielewa? Usiamini kichwa kikubwa ikakaa kuna material. Inawezekana hakuna material yote ndani ya kichwa, ni bogus. Kuna full style tu, ndio ile Ikulu tukatakaga kupigana. Umuulize mzee fulani, unawatia wazee wa watu kwenye dhambi tu. Alafu inaenda mara zaidi. Niwashukuru wazazi. Wazazi wetu wamekuwa sasa hivi mstari wa mbele kukaa na vijana wao kuambia kwamba amani ndio mpango mzima. Kwa sababu ni ukweli usiopingika, Oktoba tunatiki. Hakuna sio Oktoba tunafanya nini, Oktoba hamna, haiwezi kutokea na haitakuja kutokea kwenye taifa hili. Tuna vyombo vya usalama vyenye macho yote mawili. Tuna Watanzania wenye akili timamu wanaozaliwa katika taifa hili. Ndio taifa la kwanza katika Afrika lina vizazi vyenye akili timamu, vizazi ambavyo havina msongamano wa ubongo, vina msongamano na matirio ya kutulia, ya kulinda amani na utulivu. Hawezi kuja kutokea mtu akasema tu kwamba tunataka tufanye hivi, tutafanya. Haiwezi kuja kutokea, haiwezi.
Mpaka hii dunia inaisha. Haiwezi. Tanzania sisi tulipewa baraka na Mungu ya mikono yote miwili. Ndio maana unaona wanatokea tu watu ambao wanajifanya wana focus, lakini it is not material. Asante. Nilichokipenda zaidi ni mwamko wa Tanzania ndani ya chama chao na ndani ya mawasiliano yao kati ya wao na Chama cha Mapinduzi. Kiukweli usiopingika, kiukweli kabisa usiopingika ni kwamba watu wamefanya kazi na kazi imeonekana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ni jinsi gani Dr. Samia ataenda kushinda kwa kishindo? Ni jinsi ambayo ndani ya miaka 4 ametatua migogoro ya ardhi, ndani ya miaka 4 ametatua migogoro ya afya, ndani ya miaka 4 amemaliza mabakibaki ambayo yalibaki ambayo tulizani hayataweza kumalizwa, ameyamaliza kwa vitendo na yamezinduliwa. Lakini tumeona vile vile uongozi wake au awamu yake ni awamu ya kumfikia Mtanzania, ndio maana tukaita kazi na utu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuendelee kulinda amani yetu, na niombe wana CCM wote, sifa ya kwanza, penye wengi ndio panapotizamwa kwa macho mawili. Wana CCM ni wengi sana na wana mshikamano mkubwa. Kwanza kuhakikisha wanalinda amani yao wakishirikiana na Watanzania wote kwa ujumla ambao sio CCM wengine na ambao hata hawana chama, wawaambukize kwamba amani ya taifa letu ni msingi imara wa demokrasia imara. Lakini waombe na wasindikizaji, pindi pale wanapopata nafasi hata ya kupata watu watano, wataje sera ambazo wakipewa dhamana wanaweza kafanya. Niwaombe wasindikizaji ambao wanafanya utalii wa ndani, wakipewa nafasi ya kusikilizwa wataje sera watafanya nini kama wakipewa dhamana, kama wakipewa dhamana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nadhani la msingi sana. Lakini kikubwa zaidi, nimeshuhudia Watanzania wamekuwa watu wa kupuuza, wamekuwa wamepuuza, wapumbavu, wajinga ambao walijikusanya. Ni watu ambao wengine wako ndani ya nchi na wengine wako nje ya nchi, watu ambao wapuuzi walikaka kikundi, wako nje ya nchi wakiwa wanatukana, wanamtukana mama, walidhani kwamba wana uwezo wa kumdhoofisha. Majibu ya mama Daktari Samia Suluhu Hassan sio majibu ambayo anayatoa yeye. Majibu anayoyatoa Daktari Samia Suluhu ni kutokana na ufanisi wa kazi yake, wanayatoa wananchi na Watanzania ambao wanakusanyika katika viwanja, aidha kumpokea, aidha kumsikiliza na aidha kusema Oktoba tutatiki. Kwa hiyo wamedhoofisha na wale ambao waliamini wao, watu kasema watu kama wakina slow slow down. Ilifika muda sasa wamepuuzwa na Watanzania wenye akili, wamepuuzwa na Watanzania wenye akili na wanajiona, ndio maana wanatumia nguvu nyingi kutoka kusema leo labda naweza kuongea mara moja kwa mwezi, anakuambia kila siku tatu nitakuwa naongea. Inamaanisha kwamba Watanzania wamempuuza, wamemuona kwamba ni mtu ambaye hana akili, hana uwezo wa kutengeneza hoja. Utengeneze hoja na wewe ujijue umo ndani ya hoja zile. Kuna kipindi chako uliyafanya yale, ungeanza kujikosoa wewe, alafu baada ya kujikosoa wewe ungejihukumu wewe na ungewaambia Watanzania nahitaji kuhukumiwa, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania kwa kupuuza wapuuzi. Na ukitaka kujua Watanzania wamepuuza wapuuzi, nenda katika viwanja ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mikutano yake. Nenda katika viwanja ambayo Daktari Emmanuel Nchimbi anafanya mikutano yake. Nenda katika mikutano ambayo Hussein Ali Mwinyi anafanya mikutano yake pale Zanzibar. Utagundua Watanzania wana shida moja tu ya amani, utulivu, mshikamano, maendeleo na vision ya kesho na kesho kutwa kwa maslahi ya taifa lao. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, mmewapuuza wapuuzi kwa 99%, imebaki 1%. Hii moja tunawaacha nao ili kujua kwamba utaila wao umefikia kilomita ngapi.